Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana. Kama tulivyosema, tumeanza kuhangaika pamoja nawe katika utatuzi wa migogoro na leo tupo kwenye kitongoji hiki cha Kiembeni. Na tushukuru sana kwa kuja kwako leo hapa, kwa sababu ujio wako baada ya kutoka taarifa na ratiba, wananchi waliandaa mkutano hapa wakawa wajui nini ujio wako. Na mimi kupitia serikali nilikuja hapa na kuja kuwaelewesha nini ambacho unakuja ukileta, kwamba analeta mapendekezo ya kamati ya waziri. Mimi sio msemaji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio atakayekuja kutoa ufafanuzi. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kata ya Mapinga, utatusaidia sana kutatua na kusababisha wananchi waendelee kubaki kwa amani na kuendeleza maendeleo yao. Lakini kata ya Mapinga iko kwenye mipango miji, tunapima na katika kitongoji hiki tunarasimisha kupitia halmashauri yetu ya Bagamoyo. Kwa hiyo katika kufanya urasimishaji eneo hili tuliliacha ili tunasubiri majibu ya serikali ili aweze kutupa mwanga kuweza kuendelea. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na wananchi wako wapo, na leo tumelitembea eneo lote, tumeangalia jinsi ambavyo limeendelezwa. Tuna imani kubwa leo wananchi hao watapata majibu ya kuweza kufuata taratibu, miongozo na sheria jinsi ambavyo nchi yetu inataka kwenda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda nipende niwakumbushe hawa wananchi wenzangu wa Kiembeni, zoezi hili la utatuzi wa migogoro ya ardhi kwa ujumla, mimi ndio muasisi wake. Mwezi wa 6 mwaka 2021 nilikutana na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, kwa kipindi hicho anaitwa Mheshimiwa Lukuvi. Nikamweleza migogoro ya Bagamoyo ilivyo, na yeye ameniambia kwamba ni kweli kabisa Bagamoyo kuna migogoro mikubwa ya ardhi na hasa katika kata ya Mapinga. Imefikia hatua pale bungeni mpaka wabunge wenzangu wananilalamikia mimi mbunge wa Bagamoyo kwamba wanatapeliwa maeneo yao huku, wanatapeliwa na watu. Sasa ikawa kila siku ni maneno maneno kwamba Bagamoyo Mapinga, Bagamoyo Mapinga, Makurunge. Nikamwomba Mheshimiwa Waziri aje tuweze kusafisha haya mambo. Tarehe 21 mwezi wa 7 Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Lukuvi alikuja hapa Bagamoyo. Tuliongozana naye tukishirikiana na mkuu wetu wa mkoa mpaka Makurunge. Tukafanya mkutano pale Makurunge kuhusu swala la ardhi. Na mmoja wa watuhumiwa katika masuala ya ardhi alikuwa bwana mmoja anaitwa Skanda. Tukazungumza naye, tukatoka pale tukaja hapa Mapinga, tukazungumza sana kuhusu masuala ya ardhi na wananchi wakatoa malalamiko yao.
Wawakilishi wenu wakati wamekuja kwangu kuniambia kuhusiana na shamba namba 934, walinieleza kuna jitihada zimefanyika, kuna nyaraka ziliombwa zikaenda wizarani, zimepelekwa kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kufanya maamuzi kama itakavyompendeza. Mimi niliwajibu mpaka wakati huu tunapozungumza, hati ile bado ni ya Azania. Hiyo ilikuwa ni kabla ya maamuzi ya juzi ambapo tulipata taarifa zake. Nikasema na mpaka wakati huu nyinyi ni wavamizi. Tunaelewana eh? Kwa sababu mmeingia katika eneo lenye hati halali. Sasa umeuziwa na nani? Bado wewe ni mvamizi. Na hata kama kuna miongoni mwenu kuna mtu alipewa hati, lakini hati imekuta kuna hati tayari, ile hati ni batili. Ndio utaratibu na ndio sheria inavyosema. Inapompendeza Mheshimiwa Rais kubatilisha umiliki, kubatilisha hati, akatengua umiliki ule, tafsiri yake ni kwamba ametengua umiliki wa Azania na ardhi ile imerudi serikalini. Nyinyi bado ni wavamizi, eneo bado sio lenu. Iwapo mtaamua kuuza, iwapo mtaamua kufanya ujenzi, Na Mheshimiwa Rais akaelekeza matumizi tofauti na haya, tutakuvunjia. Utajitafutia umaskini bure. Tutakwambia vunja, ondoa mali yako, ondoa jengo lako. Usipofanya hivyo tutafanya sisi, tutakudai gharama ya kufanya uondoaji wa mali hiyo.
Watu wamepeleka nani matofali
Sijui mlipokaa mlizungumza nini, lakini sasa mimi nawapa kauli ya serikali. Pabaki kama palivyo. Pabaki kama palivyo. Asionekane mtu kuanza kuuza eneo, asionekane mtu kuanza kuendelea kuanza kufanya unapoendelea kujenga unafanya pata potea. Iwapo Mheshimiwa Rais akielekeza kwamba tuwape wananchi, tuwape na utaratibu, ataelekeza nini cha kufanya, yawezekana ukabaki. Lakini iwapo asiposema hivyo, unaingia katika hatari ya kupoteza nguvu zako bure. Lakini hata Mheshimiwa Rais akielekeza kwamba eneo hili sasa litumike kwa ajili ya makazi, katika utaratibu wa kawaida ni halmashauri itakuja ipapange.
Sawa sawa.
Iwe sasa hapa hatutaki pawe ovyo ovyo, lazima papangwe, tuonyeshe barabara zinapita wapi, tuonyeshe kama kuna eneo huduma za jamii, patapangwa. Sasa wewe usikimbilie kujenga au kununua kiwanja eneo ambalo tutasema hapa ni barabara, na kwa sababu umevamia hautakuwa na fidia. Tunaelewana vizuri? Na hata kama itampendeza Mheshimiwa Rais, msali sana, mumuombee sana, si ndio? Kwa imani zinazoeleweka. Mswali, mumuombee Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema, azidi kumwepusha na shari, aendelee kumpa uvumilivu ili aendelee na upendo alionao kwa wananchi wetu.
Amen.
Basi ikimpendeza atamke kwamba patumike kwa matumizi hayo mnayotarajia. Lakini nawaambia msifanye maendelezo yoyote mpaka tutakapopata maelekezo, na endapo atasema patumike kwa ajili ya makazi, basi lazima mkurugenzi, wataalamu wake waje wapapange, kwa sababu hapa mmejenga kwa utaratibu ambao mmekubaliana wenyewe, lakini tutapapanga. Na upangaji mwingine ni wa ushirikishwaji, usema kama kuna hapa watu ni wengi, pameshakuwa eneo kubwa limeshaendelea, zahanati ikae wapi, au kituo cha afya ikae wapi, au shule ikae wapi. Lazima tuwe na barabara, hata akitokea mtu anapata tatizo paweze kufikika. Moto ukiwaka, gari la zimamoto liweze kufika. Mgonjwa, mtu akiwa na maradhi, gari ya ambulance iweze kufika. Lazima tupapange. Na mimi nataka niwaambie, eneo hili haliko mbali na Bagamoyo mjini, lakini halipo mbali na jiji la Dar es Salaam. Lazima lipangwe. Na kwa kawaida kinachofanyika kwa kuchelewa kama hapa, lazima kikae vizuri zaidi kuliko yale ya mwanzo. Sasa ikitokea hapa pamekaa ovyo ovyo na sisi hatutaeleweka. Lazima tuipange Mapinga, lazima hapa kinini Kiembeni pawe pazuri.
Ndio.
Sasa mkiruhusu watu kuanza kubegeana maeneo, mkiruhusu watu kuanza kuuza kwa sababu ya tamko, tangazo lililotoka juzi, mimi lazima niwaambie ukweli, mimi ndio msaidizi wa Mheshimiwa Rais katika mkoa huu. Nitamshauri kwamba wale wamevunja sheria na wanaendelea kuvunja sheria hawafai kuwa pale.
Kwa hakika yale yote ambayo umeelekeza na sisi wasaidizi yako huku chini tutasimamia na kuhakikisha kwamba tunayatekeleza. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ridhaa yako na kama itakupendeza, naomba na mimi nichukue nafasi hii nitoe rai kwa ndugu zangu. Wengi wao wamekuwa na changamoto kubwa sana ya kujiuzia maeneo kiholela, lakini lazima wafuate taratibu, sheria na kanuni. Ndugu zangu, maeneo haya kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mengi yanamilikiwa na halmashauri, lakini vile vile tunao watu ambao sasa hivi wanatumia kunufaisha matumbo yao. Wapo viongozi kama alivyosema kiongozi wetu, lakini kuna wananchi ambao si wema, hawatakii mema wilaya yetu.
Kwa niwaombe sana, mnapotaka kununua maeneo ni bora muende ofisi za halmashauri, mpate wataalam waje waonyeshe maeneo kama hayana mgogoro, kama yana hati au la, na mpate taratibu. Lakini pia kiongozi wetu amesema vizuri sana, unapoamua kutaka eneo kwa ajili ya kufanyia shughuli kadha wa kadha, hakikisha basi hilo eneo wewe mwenyewe ndio unakuwa balozi wa kwanza kuhakikisha unalinda maeneo yako. Sio unakaa katika eneo miaka mitatu hauendelezi hilo eneo, lakini vile vile hata kuweka mipaka katika maeneo yako, kulinda hilo eneo hamfanyi hivyo. Mnasubiri baadaye wavamizi wakishaingia, kaingia wa kwanza unakaa kimya, kaingia wa pili unakaa kimya, mpaka watu wanajaa katika maeneo yako, halafu sasa unakuja kwa serikali, unataka serikali sasa ishughulike nao. Ndugu zangu, hatuwezi kwenda hivyo. Kiongozi naye ana mambo mengi, hawezi kuwa anakuja kila siku anashughulikia kero moja moja. Lakini ndugu zangu, vile vile unapoona eneo umelipata, hakikisha una hati. Geza hapa, lazima ufuate taratibu. Ndugu zangu, mmekuwa na changamoto sana. Mkuu amesema sasa hivi tutashughulika na migogoro na tutashughulika mbia mtu macho. Maadam kifirimbi kimeshapigwa na kiongozi wangu, mimi ninachofanya ni utekelezaji tu. Migogoro katika wilaya yetu ya Bagamoyo lazima tuitokomeze, mtake msitake. Na sisi sasa tufanye maendeleo mengine. Hatuwezi tukawa kila wakati ni migogoro Bagamoyo, migogoro, maendeleo haifanyiki. Kila ukishika eneo unataka kwenda kwenye kusimamia miradi, unaambiwa bado kuna migogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asilimia kubwa ofisini pale siku za Jumanne na Ijumaa naposikiliza kero, asilimia 99.9 ni migogoro ya ardhi. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani tuna changamoto kubwa sana. Lazima mtupe ushirikiano tuhakikishe tunatokomeza migogoro hii. Kiongozi amesema na mimi nitashughulika na nyie kisawasawa.